Simba Sports Club wametuma salamu zao kwa matajiri wa jijini Dar es Salaam Azam FC kutokea pale Chamazi baada ya leo kutamatisha mechi yao dhidi ya Tabora United walima asali wa kule Tabora, ambapo klabu ya Simba imeendelea kutakata mara kwa mara wanapokutana na Tabora United, na leo wameondoka na ushindi wa kishindo wa mabao 3-0 na pointi 3. Lakini sio tu pointi 3, wameendelea kujirejesha kileleni katika msimamo wa ligi ya NBC Tanzania Bara, ambapo ilishikwa nafasi yao na klabu ya Young African baada ya kumchapa Kagera United mabao 4-0. Klabu ya Simba imetuma salamu zake kwa matajiri wa jijini Dar es Salaam Azam FC kwamba kituo kinachofuata ni Chamazi. Nani ni nani? Nani ataendelea kuwa mbabe dhidi ya mwenzie? Nani ambaye ataondoka na pointi 3? Ikitokea mnyama Simba anaondoka na pointi 3, basi atakuwa anazidi kujiongezea nafasi ya kuendelea kiongozi wa ligi ya Tanzania Bara. Lakini ikitokea pia Azam ameondoka na pointi 3, itakuwa na yeye anajiongezea nafasi ya kupanda nafasi ya pili kumshusha klabu ya Yanga chini. Naam, ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kwa habari na taarifa za michezo na burudani, gusa neno subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga kwenye familia ya World Trending TV moja kwa moja, ambapo utapokea habari, taarifa, notification na update zote ambazo World Trending TV tutakuwa tunazifanya kila siku. Lakini usisahau kulike, kucomment, kushare ndugu jamaa na marafiki wapate kujua nini World Trending TV tunawasogezea kila siku. Naam, klabu ya Simba, mnyama Simba ameendelea kutakata kwa Tabora United huku akisema Chamazi tunakwenda kuchukua pointi 3 vile vile, ama tunakwenda kukamilisha ratiba yetu ambapo tulipoishia na ndipo tunapokwenda kuendelea. Kama tunakumbuka mzunguko wa kwanza klabu ya Azam ilichezea kichapo dhidi ya Simba. Sasa je, na sasa hivi nani ni nani? Nani atakuwa mbabe dhidi ya mwenzake? Huku klabu ya Simba ikimwamini Leonel Ateba, Jean Shalahua, kuna Kibu Dennis mkandaji wa kuwakanda miaka yote, lakini kuna Baba Esther Show Me the Way Shomari Kapombe ambaye sasa hivi anatakata kama kiungo mshambuliaji pale mbele, lakini kumbe position yake sio hiyo. Ni mtu ambaye amejikuta analiotea sana goli ama anaotea sana nyavu za wapinzani. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, nikukumbushe tena, kama ndio mara kwanza unaungana nasi, haujachelewa, gusa neno subscribe uwe umejiunga kwenye familia ya World Trending TV moja kwa moja, ambapo utapokea habari, taarifa, notification na update zote kila siku.